Mashabiki nchini Afrika Kusini wametumia mitandao ya kijamii kumpa pole mwimbaji wa nchini humo Zahara baada ya ripoti kuwa amelazwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi ICU. Taarifa zimedai kuwa Zahara alihamishiwa ICU siku chache baada ya kulazwa kwenye moja ya hospitali binafsi jijini Johannesburg. Kwa mujibu wa tovuti ya Z1, hitmaker huyo wa Lilowe anasumbuliwa na shida kwenye ini. Chanzo kimesema kuwa ini lake limeharibika kwa kiasi kikubwa na anaweza kuhitaji kufanyiwa upandikizaji wa ini. Kutokana na taarifa hizo, familia pamoja na timu yake imetumia akaunti zake za mitandao ya kijamii kuzitolea ufafanuzi. Maelezo yake yanasema, tulitaka kuchukua fursa hii kama familia kuelezea shukrani zetu kwa upendo mwingi, support na huruma kwa mpendwa wetu Zahara tangu taarifa za vyombo vya habari za hivi karibuni kuhusu afya yake. Kwa ukarimu wenu na kujali, na kwa sababu tunajua mnampenda Zahara, tulitaka kuwapa taarifa kuhusu afya ya binti yetu. Zahara amelazwa hospitali kwa wiki sasa kutokana na kulalamika kusikia maumivu ya mwili. Madaktari wanafanya kazi kwa bidii na tunasubiri updates zaidi kutoka kwao. Bahati mbaya, ingawa kulazwa hospitali kwa binti yetu kumekuwa kwa usiri mkubwa ndani ya familia yetu na marafiki wa karibu, hilo halijazuia kusambaa kwa taarifa zisizo sahihi kwenye internet. Tunataka kusisitiza kuwa taarifa yoyote ya kuaminika kuhusu afya ya Zahara itatolewa kupitia akaunti zake rasmi za mitandao ya kijamii au na yeye mwenyewe. Kwa wakati huu tunaomba faragha kwenye jambo hili na maombi yenu kwa ajili ya kupona haraka mpendwa wetu Zahara. Tunaamini kuwa atarudi barabarani hivi karibuni kufanya anachokipenda na kile tunachompendea, kuponya watu kupitia kipawa chake chenye nguvu na mapenzi ya muziki. Kwa upendo na ukarimu, familia na timu ya Zahara. So watu wengi pia wametoa pole zao hapo, quick recovery kwenye ukurasa huo uliotoa taarifa rasmi ya kulazwa kwake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.